Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu mnamwona binti yuko hapa. Binti huyu alikuwa na shida moja ambayo ilikuwa inamtesa. Alikuwa kwanza amepewa mkoba, akauleta mali hapa, tukauchoma moto, lakini bado ikaendelea hali ile, ikawa sasa anakwenda kuokota hata makopo, anatembea huko na huko, kwa sababu watu wanampenda, wanamrudisha, lakini wakimrudisha bado anaendelea. Lakini nisiendelee sana kusema mimi, ye mwenyewe yupo na atasema mwenyewe. Hebu niambie kwa majina ya zamani ulikuwa unaitwa nani?
Kidio Mwanaidi.
Kidio Mwanaidi. Haleluya. Kidio Mwanaidi, ni nini hasa kilikupata tokea maisha yako unaendelea kuwa na maisha? Ni nini hasa kilikupata? La zamani. Hebu niambie maisha yako yalikuwa namna gani?
Naitwa Sifiwe. Kwanza kabisa nianza kuumwa homa tu ya kawaida. Nikaenda hospitali nikaonekana na malaria na UTI. Nilipoenda kutumia zile dawa, ile hali ikaendelea vile vile. Ikafika stage nikaanza kuchanganyikiwa. Nikaenda hivyo nikaanza kuokota makopo. Wazazi wangu wakanipeleka kwetu Mswala. Nimeenda huko lakini hali ikawa vile vile bado. Wakanirudisha nyumbani. Niliporudi nyumbani sitaka hata kukaa, nikaja hapa kanisani. Ndio mpaka leo hivi nashukuru Mungu naendelea vizuri. Kwani nimepona kabisa.
Ni nini Yesu alifanya kwenye maisha yako?
Yesu alinitendea miujiza.
Muujiza gani alitenda?
Nilikuwa naokota makopo, sasa hivi nimeacha.
Na maana wewe ulikuwa ni kichaa.
Ndio.
Ulikuwa ni kichaa.
Ndio.
Lakini ukaja mahali hapa ukafanywa maombi. Watu wakavunja madhabahu yako.
Ndio. Ndio.
Walipovunja madhabahu yako ukawa mzima.
Ndio.
Unasemaje juu ya madhabahu hii? Unasemaje juu ya kanisa hili? Kuna uponyaji hakuna uponyaji?
Uponyaji upo.
Na wale wanaosema hili kanisa ni la matapeli unasemaje kuhusu wao?
Hao watakuwa wamechanganyikiwa.
Utakuwa wana mapepo. Wanaosema hili kanisa halina Mungu watakuwa wamechanganyikiwa. Shangilia jina la Yesu. Haleluya. Watakuwa wamefanya nini?
Wamechanganyikiwa.
Kwa sababu wewe ulikuja uliyechanganyikiwa ukaombewa kwenye kanisa.